Samahani sana kwa kupotezea muda wako. Najua una kazi nyingi sana za kufanya. Ila nilichokuitia kitu kimoja tu, kwamba lile swala ambalo ndugu yangu alikuwa akiniomba kwa kila siku kwamba anakupenda na anakupenda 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 sana. Anahitaji uwe mpenzi wake pia awe mke wake wa baadaye.
Hivi umenitoa mimi kote kule, unanileta hapa kwa ajili ya huyu mzee mtu mzima. Kwanza mimi naye hatuendani, eji imepita sana huyu.
Mtoto mdogo miaka 17 huyu.
Miaka 17, huo ni uongo. Yaani ni uongo, uongo umepitiliza. At least ingekuwa labda wewe hapo ndio ingekuwa afadhali. Lakini ukihitaji akili kichwani mwako mwenyewe.
Kwa mwanangu mmoja kunizalilisha usiku.
I wonder.
Ehe.
Si
Leta mpya ndugu yangu. Maana umekuwa adimu siku hizi, kazi nyingi nini?
Mambo zenu kaka,
safi tu.
wazima?
Si wazima.
Samanini, nilikuwa natafuta mwanaume wa kuishi naye.
Sisi wanaume wote walio tuko hapa, sisi tuna wake zetu, tunaishi nao. Wewe ulikwambia hapa mwanaume anayekuhitaji kuishi naye nani? Wewe unajirahisisha sana nyinyi. Hapo ni haki sasa, kwa nini sio unajirahisisha kishenzi mwanangu?
Alafu sasa nilimuona anapokuja hivi nikajua kabisa huyu ana jambo, huyu ana jambo. Sikiliza, usichukue sisi wanaume wakuja sisi, sisi wanaume wa mjini.
Afu mbona unajirahisisha sana mimi mwanangu, jamani mimi wanawake wanajirahisisha, mimi sipendi kishenzi mwanangu. Wewe pita hivyo bwana, nataka kwa
Jikatae bwana wewe bwana. Kwani kwa sisi tuna shida na wanawake bwana wewe bwana wewe vipi bwana?
Samanini kaka zangu, samanini.
Haya nenda bwana.
Afu si kwa nini sasa hivi wanawake wamekuwa wanajidhalilisha, yaani wanajidhalilisha kabisa yani.
Wanajirahisisha sana. Yaani mimi sijataka kuongea kitu kwa sababu mimi najijua mdomo wangu na ujua.
Ndio maana mimi nilivyomuona ananitazama imejicho na nikodolea nikajua huyu ana jambo. Ndio maana nikaonekana muangalia vizuri anapokuja.
Apite hivyo bwana.
Wewe kama wanaume wote wamejaa duniani anakuja kwa kama wanaume bwana huyu sio mzima anaonekana huyu bwana.
Anataka tupe ngoma, tuana lolote huyu.
Sasa sikia mwambieni jamani, mimi hapa kuna sehemu naenda mara moja na wai. Hapo inabidi nikafue. Nikitoka kufua hivi nipitie kubeti. Unajua tena leo sio nacheza leo.
Mambo ya mikeka.
Alafu fanya ule mpango bwana.
Haina shida, haina shida.
Haya bwana.
Wewe wakuja sana mshikaji wangu.
Haya bwana mzee. Sasa zero mwanangu.
Ndio.
Nimeacha mimi nataka nende zangu hivi.
Wapi?
Nimekwambia kwa ile manzi bwana nikamchoteka maji kadogo.
Mimi nipo hapa, mimi stoki.
Hapo.
Mimi nipo na stoki.
Ah bwana tutaonana.
Hapo. Ndugu zangu.
Naona umetulia.
Ndugu. Yangu.
Mambo.
Kulikoni?
God have mercy upon us.
Vipi?
Na shida gani?
Sio kubeti.
Oh.
Ndugu yangu. Mkeka umechanika.
Tunasema kupumzika.
Yes.